يا مديرنا يا مديرنا، رمضان كريم والله جانا، وكل سنة بتصرفنا، هذه السنة ترى اعزمنا، مطفشنا بالقرارات واللي نايم يغادرنا، صلاة وصوم وعبادة علمنا كيف نكون قدوة.
Ni kuhusu masala ya saum na kuwa Ramadhani ni chombo ambacho kwamba tumewekewa sisi Waislamu ili tufaidike nacho, tufaidike nacho kwa njia tofauti, kwa amali za kheri, kwa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufanya ambayo kwamba yastahiki kufanywa, na katika hadia, zawadi, tunu moja ambayo kwamba tumeruzukiwa katika mwezi wa Ramadhani ni kuwa mtu yoyote akiinua mkono wake kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mkono kama ule hauregei patupu, ila Mwenyezi Mungu humsamehe madhambi yake. Hayo ni katika miezi yote, lakini kuna hususia katika mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu hukubali da'wa tu. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ukimuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hukupa dua, hukujibia ile dua yake. Inna Allaha hayyun karimun yastahi an yarfa'a abduhu yadayhi fayarji'a sifra. Mwenyezi Mungu huona haya, Mwenyezi Mungu ni karimu, aona haya mtu akiinua mikono yake kumuomba Mwenyezi Mungu, kisha Mwenyezi Mungu amregeshee mikono yake bila kumpatia kitu. Mwenyezi Mungu yaona haya wewe ukiinua mikono. Ndio pale ukaambiwa ni uzuri na ni sunna ukimuomba Mwenyezi Mungu uinue mikono, kwa ajili ile ukiinua mikono ni dalili kubwa ya kabuli katika dua. Kwa ajili Mwenyezi Mungu huona haya ukimuinulia mikono kisha irejee ile mikono chini bila ya kukujibisha dua yako. Hiyo wakati wote. Lakini ikipambana dua na Ramadhani, basi kabuli yake ni kubwa zaidi, kabuli yake ni kubwa zaidi, usidharau. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, thalathun la turaddu da'watuhum, watu watatu dua zao haziregeshwi. Kuna watu watatu dua zao haziregeshwi, wakiinua mikono tu, mikono ikiregea chini dua zishakubaliwa. Sasa angalia katika hao watatu, wewe umo katika wapi? Uko katika kundi gani? Kuna watu wengi, lakini katueleza hao watatu tu. Mtu wa kwanza ambaye kwamba dua yake hairejeshwi, al-imamu al-adilu, imamu muadilifu, muongozi muadilifu, dua yake hairegei. Lau kama kuna pahali muongozi muadilifu wa kisawasawa akainua mikono ya Rab, basi ile mikono hairegei ila dua imekubaliwa. Lakini kuna sharti, lazima uwe ni nani? Al-adil, uwe ni muadilifu. Ukiwa ni mwadilifu dua yako hairudi. Na imamu si lazima imamu wa msikitini tu, imamu ni muongozi. Hata wewe nyumbani kwako ni imamu. Ukiwa wewe ni mwadilifu nyumbani kwako, ukainua mikono kumwomba Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atakujibisha. Wewe ni imamu msikitini, ukainua mikono kumwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakujibisha. Wewe ni mwongozi katika kijiji, ukainua mikono yako kumwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakujibisha. Wewe ni mwongozi muadilifu katika nchi yako, ukainua mikono kumwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakujibisha. Lakini sharti kupatikane nini? Al-adala, uadilifu. Leo sisi twaomba dua kila siku hazijibiwi.
Kwa ajili hatuna waongozi waadilifu. Ule aombaye dua ndo jambazi mkubwa. Ule anayeomba dua, ule alosimama mbele ya watu kwenye mkutano wa watu au msikitini au ni wapi, yule anayeomba tu Allahumma izza alislama walmuslimin, yeye ndo mtu wa kwanza kuuvunja Uislamu. Dua itakubaliwa wapi? Leo waongozi wetu ni nani mwongozi mwadilifu? Leo utampata wapi mwongozi mwadilifu? Bali ukiwa mwongozi mwadilifu waonekana wewe huna maana wewe. Leo kama leo tuna mwongozi haibi, si jambazi, onekana huyo hana akili, huyo hajasoma shule vizuri, huyo hakufaulu, hakupata shahada. Mwongozi mzuri ni ule jambazi. Kila ukiwa jambazi zaidi, wewe ndio mwenye akili zaidi. Utaona katika magazeti siku hizi, ule amepiga mabilioni, ule amepiga manini. Ni aibu ile au ni fahari? Ni fahari. Watu waona ni fahari. Kwa hivyo imamu mwadilifu akiweko pahali, basi Mwenyezi Mungu hutia kabuli. Na kinyume chake, kukiwa mtu si mwadilifu akaweko pahali, basi Mwenyezi Mungu huondosha baraka yake. Leo katika miji yetu hakuna baraka kwa ajili hakuna waadilifu. Leo sisi tuomba mivua, hakuna mivua, na ikija mivua ni mivua ambayo kwamba si ya rahma. Mvua hakuna, lakini ikija si ya rahma. Utasikia aja safari hii kumenyesha mvua nyingi sana, mvua nyingi sana, matatizo. Mvua hakuna ni matatizo. Kwa ajili ya nini? Hatuna watu wema ambao kwamba tutaweza kuwatanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu. Katika miji lazima kuweko watu, walaula rijalun mu'minuna wa nisaun mu'minatun lam ta'lamuhunna an tata'uhunna, mpaka mwisho aya. Kuna watu wale mu'minun, lau kama si wao kuweko katika miji, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema tungaliteremshiwa adhabu. Lakini sangine adhabu hatuteremshiwi kwa ajili kuna watu wema katika miji. Walaula rijalun mu'minuna nisaa'un mu'minatun lam ta'lamuhum an tata'uhum fatusibakum minhum mpaka mwisho aya kama kala. Lau kama si watu wema, kuna watu wema ambao kwamba Mwenyezi Mungu huwaweka wakawa ni hifdhi katika miji. Watu wema kama wale wakiondoka, ile miji huangamia. Imamun adilun, kwanza mtu ambao kwamba dua yake hairegeshwi ni mtu ambaye kwamba ni imamu lakini mwadilifu. Yoyote, angalia visa vya zamani tu, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna alimamu aladili kama Mtume sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل وسلم عليه وعلى آله.
Yeye ndio imamu adili peke yake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alikuwa akiinua mikono yake hairejei mpaka jambo aloinulia mikono lifaulu. Pengine alikuwa ni vingine ni vya kimawazo tu. Alipokwenda kwenye vita vya Badri, Mtume sallallahu alaihi wa sallam kabla ya kuanza vita asema, Mwenyezi Mungu, nataka nasri yako na kuomba nasri yako, uninusuru ya Rabbi. Na katika kuomba nasri, Mtume akasema hapa kutauliwa mtu fulani, hapa kutauliwa mtu fulani, hapa kutauliwa mtu fulani. Akawahushiria hasa, huyu atauliwa hapa na huyu atauliwa hapa na huyu atauliwa hapa. Na kweli watu baada ya vita wakenda wakaona pale aliposhiria Mtume ndio sehemu ambayo kwamba wale watu wamekufa. Al-Imamu al-Adil siku moja huko msikitini kukaingia mmoja mbedui, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuombee Mungu, wanyama wameangamia, hatuna makulima, hakuna mvua, omba Mungu Mwenyezi Mungu atuletee mvua. Mtume akainua mikono yake, hakuiregesha chini, ila mvua yanyesha, ila mvua yanyesha, tena mvua ya kisawasawa. Hajatoka msikitini. Masahaba wasema hatukutoka msikitini ila njia za Madina zote zishajaa maji, kwa dua ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Mtume akafurahi alipoona namna ile mvua yanyesha, akawauliza masahaba zake, nani atakumbuka kauli ya Sayyidina Abi Talib, ami yangu? Nani atakumbuka kauli yake? Sayyidina Ali akamwambia Mtume, kaannaka ta'ni wa abyadu yustasqa alghamamu liwajhihi.
Thimalu lyatama ismatun lilaramili yanudhu bihi lhullaku min ali hashimin fahum indahu fi ni'matin wa fawadhili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafurahi, kukanyesha mvua wiki mzima mpaka siku ya baada ya wiki Mtume yuko kwenye mimbar, yule alokuja kumwomba Mtume mvua midaonekana aingia tena, akaambia Mtume, mvua imekuwa nyingi, hatutaki tena, omba Mungu mvua isinyeshe tena. Mtume hakusema mvua isinyeshe, Mtume akasema Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma hawalaina wala alaina. E Mwenyezi Mungu, jalie iwe pambizoni mwetu, sije juu letu. Hawakutoka msikitini ila jua limetoka. Kwa ajili imamun adil, muongozi muadilifu, akiinua mikono kuwaombea raia wake, basi dua yake yakubaliwa. Leo ikiwa dua zetu hazikubaliwi, tuangalie matatizo yako wapi. Sisi kila siku tuomba dua, kwa nini hazikubaliwi? Wewe kila siku waomba dua, kwa nini dua yako haikubaliwi? Angalia matatizo yako wapi. Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu, huu ni mmoja katika maarufu anaojulikana al-Khalifatul Adil, khalifa muadilifu. Alikuwa hakuna mtu mwenye uadilifu kama Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu, na katika uadilifu wake alikuwa hakubaki kitu kwake kikiingia. Leo kama utaingia mali Baitul Mali, basi halali ila hakikishe mali yote ameyagawanya, kisha apafagie pale penye mali alale yeye juu, ahakikishe mali yote. Alitoka siku moja amevaa nguo yake, nguo iko na viraka 14. Amirul Mu'minin, Khalifatul Muslimin, lakini alijulikana kwa Al-Imamul Adil, Al-Khalifatul Adil. Huyu aliomba dua, watu wote wakashangaa. Akaambia, ya Rabbi, nakuomba nisife ila shahidi na nisife ile katika mji wa Mtume Muhammad. Dua mbili, nisife ila nife shahidi na nisife ila na mimi niko kwenye mji wa Mtume Muhammad. Watu wengine wakamuuliza, wewe namna gani? Madina hakuna tena vita. Kufa shahidi ni kufa kwenye vita. Madina hakuna tena vita, kisha utakufa vipi Madina kisha uwe ni shahidi? Shahidi mpaka utoke kwenye vita. Na Madina ushakuwa ni mji wa Waislamu kwa jumla, hakuna vita ndani yake, wewe vipi utakufa shahidi? Lakini akaambiwa ashaomba, na yeye ni alimamu adil, imamu mwadilifu. Sasa dua itakubaliwa namna gani? Siku moja ametoka nyumbani kwake, ameingia msikitini, yuwasali msikitini. Katika kuswali kwake msikitini, mida akatokea mtu mmoja anaitwa Abu Lu'lu'a Fairuz al-Majusi. Huyu Abu Lu'lu'a akenda akamuua Sayyidina Umar, na yeye uko ndani ya sala. Akamuua Sayyidina Umar na yeye uko ndani ya sala, akafa na yeye shahidi kwa ajili ni maktuli, ameuliwa tena ndani ya msikiti, ndani ya sala. Angalia ijaba ya dua, amekufa Madina, ameomba mji wa Mtume, kisha ameuliwa ndani ya msikiti na yeye uko ndani ya sala, ameuliwa na yeye ni madhulum. Kwa hivyo ni muhimu tupate viongozi waadilifu. Leo maal asafi shadid imekuwa sisi hatuchagui tena viongozi waadilifu, tuwachagua wao viongozi ambao kwamba watakupatia chochote. Wale yule mtu atakupatia chochote, haya kane chai unipigie kura au kane chai nifanye hivi, yule ndo utampatia. Utakula siku moja tu, lakini ukame wa miaka 5 wawasubiri. Ni raha ya wakati mmoja, wala si siku moja. Si siku moja, ni wakati mmoja tu. Pengine kile atakachokupatia hata maziwa huwezi kununua. Lakini sisi siku hizi hatuna adili. Mtu wa kwanza ambao kwamba dua yake hairegeshwi ni nani? Al-Imamu al-Adil. Mtu wa pili ambao kwamba dua yake hairegeshwi ni as-saimu hatta yuftira, ni alofunga mpaka afungue. Wewe ukiwa umefunga ukamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi dua yako ujue ni kabuli.
Kaomba Mwenyezi Mungu wakati wowote, na hasa wakati wa kufuturu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa ikifika wakati wa kula ule ndio wakati mwingi waomba dua. Alikuwa akisema dhahaba dhamau wabtalat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allahu taala. Alikuwa akiomba dua nyingi wakati wa kufuturu pale, wakati wa kula. Lakini sisi imekuwa ni kinyume, wakati wa kula nani atamkumbuka Mungu? Kila mmoja huangalia tende na bajia na maji. Hakuna pengine hata muadhini maskini hata adhini hata sijibiwe kama. Wengine wakwambia hata adhana ya Ramadhani ya magharibi si sunna kujibu. Kwa ajili kila mmoja uko kwenye shughuli yuwafanya. Sasa ukimjibisha shughuli, ulama kwambia mjibishe adhani na ule haipingani. Huyo Allahu Akbar na wewe mjibishe na ukuala, umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ulamai wetu wakatuwekea dua, tumuombe Mwenyezi Mungu wakati hasa ukifuturu, kwa ajili dua yako wakati ule yajibiwa. Ya adhim ya adhim anta ilahi la ilaha ghairuka ighfir adh-dhanba al-azim fa innahu la yaghfiru adh-dhanba al-azim illa al-azim. Ombe Mwenyezi Mungu ufuturu. Baada ya kufuturu, ulamai wakatuwekea dua nyingine, uombe Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu wa bika amantu, mpaka mwisho wa dua ile umuombe. Omba Mwenyezi Mungu kwa dua yoyote. Leo utasikia mtu akwambia haifai kumuomba Mwenyezi Mungu. Hufai kusema ya adhim ya adhim. Tuseme nini kama hufai kusema ya adhim? Hufai kusema anta ilahi, si Mola wako yule, la ilaha ghairuka. Hufai kumwambia ighfiri dhanba alazim. Hizi ni dua ulamai wametuwekea tumuombe Mwenyezi Mungu ili tupate kabuli. Kwa hivyo da'watu saim, inna lisaimi fi kulli yawmin wa laylatin da'watun mustajaba. Inna likulli saimin, inna lisaimi kulla layla yawmin fi kulli yawmin wa laylatin da'watun mustajaba. Kila mwenye kufunga enao dua yenye kujibiwa katika kila usiku na mchana. Sasa wewe angalia utaomba dua gani? Muombe Mwenyezi Mungu. Mambo matatizo, ulimwengu matatizo, maisha ni matatizo, riziki ni matatizo, majumba ni matatizo, watoto ni matatizo. Yote haya yataka umwelekee Mwenyezi Mungu, umuombe Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu akujalie kabuli, ili Mwenyezi Mungu akujalie baraka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa dua, na ndio ikaja katika ajabu ile aya ya dua imekuja katikati baina aya za saumu. Kuna aya wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum. Hii aya ni ya dua, imekuja katikati katika aya ya saum. Huku nyuma kuna aya ya saum shahru Ramadhana, huku mbele kuna aya ya saum uhilla lakum lailata siyam, katikati imekuja aya ya dua. Mafuhumu yake ulama yakwambia kwa kuwa mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa dua. Kwa hivyo tukithirisheni kumuomba Mwenyezi Mungu katika mwezi wa Ramadhani. Haya matatizo tulionayo na shida zilizokuweko Mwenyezi Mungu atuondoshee. Kwa hivyo da'watu swaimi ni mustajaba, dua ya mwenye kufunga yajibiwa. Na mtu wa tatu ambao kwamba dua yake hairegeshwi ni da'watul madhlum, dua ya mtu alodhulumiwa. Dua hiyo yarfa'uha Allahu fawqa al-ghamam, Mwenyezi Mungu ainue ile dua kwenye kiwingu. Dua ya mwenye kudhulumiwa, usijaribu kumdhulumu mtu. Ukimdhulumu yoyote ukumbuke dua yake yainuliwa. Watuftahu laha samau, na Mwenyezi Mungu huifungulia ile dua mbingu. Wewe ukimdhulumu mtu utaona wewe umepata, lakini ukumbuke akikuombea dua yule, akikuapiza dua yake hairudi, bali dua yake yapanda na yafunguliwa mbingu. Wayaqulu rabbu azza wa jalla, na Mwenyezi Mungu yuwasema la ansurannaki walau ba'da hin, la ansurannaki walau ba'da hin, nitakunusuru wewe dua hata kama ni baada ya muda. Usijaribu kumdhulumu mtu. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadiran fadhulmu yarji'u uqbahu ila nadami tanamu aynaka walmadhlumu muntabihun Yad'u alayka wa ainu llahi lam tanam. Usijaribu kumdhulumu mtu. Wewe ukiona umemdhulumu mtu umepata, lakini ukumbuke ule mtu ana uchembe, kile chembe chake kikitoka hakiregei patupu. Dua ya madhulum, na wewe ulodhulumiwa usione wewe umedhulumiwa, umedhulumiwa. La, wewe kwa Mwenyezi Mungu ana daraja kubwa, kwa ajili dua yako kwake yeye yasikilizwa. Hivyo hawa watu watatu, na ziko riwaya watu wengine, da'watul walidi liwaladihi ni makbula mustajaba. Baba kumwombea mtoto wake dua yajibiwa. Pengine baba hata sangine humwombei mtoto wako dua, umwambia Mwenyezi Mungu tia ijaba tu. Utasikia baba umuita mtoto wake wewe mkorofi, atakuwa mkorofi saa nyingine. Ah, huyu kijana wangu mkorofi sana. Hata kama si mkorofi, pengine ile dua yako itamfanya iwe mkorofi. Baba ataka kwa mtoto kila siku amwekee sifa mzuri. Da'watul musafiri, dua ya mwenye kusafiri ni makbuli. Na dua yoyote ambayo kwamba ndani yake hakutokuwa na dhulma, basi dua hiyo yakubaliwa. Wewe ukamwomba Mwenyezi Mungu dua yoyote, lakini ndani yake hakuna nini? Dhulma. Maanake hutaki kumdhulumu mtu katika dua kama ile, basi ukumbuke dua hiyo utajibiwa ima haraka au baadaye, lakini kujibiwa ni lazima, kwa ajili Mwenyezi Mungu asema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Kwa hivyo tukithirisheni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hasa katika sala. Tukimaliza swala tumuombe Mwenyezi Mungu, tukimaliza darsa tumuombe Mwenyezi Mungu. Ndio ulamai wakatuwekea zile dua, ashhadu an la ilaha illallah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar, allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Kwa ajili ni wakati wa kujibiwa dua, na hakuna sokuwa na matatizo hapa, kila mmoja ana matatizo yake. Nani asokuwa na matatizo? Kuna mtu ana matatizo? Hakuna, kila mmoja ana matatizo yake, na hakuna mwenye kuondosha matatizo ila ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuomba Mwenyezi Mungu atuondoshee matatizo yetu, atuondoshee shida zetu, atuondoshee taabu zetu, atupe kila la kheri duniani na kesho akhira. Wenye haja zao Mwenyezi Mungu awakadhie, wenye matatizo yao Mwenyezi Mungu aondoshee, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, wenye shida Mwenyezi Mungu aondoshee shida zao, Mwenyezi Mungu atutengezee majumba yetu, Mwenyezi Mungu awaongoze watoto wetu, Mwenyezi Mungu azitengeze nafsi zetu inshallah taala. Dhiki zilizoko ndani ya nafsi zetu Mwenyezi Mungu atuondoshe inshallah taala, na taabu hizi na hizi, fitna, hasadi, matatizo haya na haya, binadamu ni namna hii. Tuomba Mwenyezi Mungu atuhifadhi inshallah taala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tunaona hapa tuna wazee wetu, mashehe zetu wako na tuko nao hapa inshallah. Sijui kama Habibi na chochote, Sheikh Abdallah, Sheikh Ibrahim, hawa ni wakubwa zetu, ni mashehe zetu, watufuata ili kutupa nguvu tu katika dawa yetu. Sio wamekuja kutupa faida, wamekuja kututia himma na sisi katika kazi kama hii inshallah.
Naam, alhamdulillah, tumesikia darasa kutoka kwa Ustadh Fadhil. Darasa imekuwa na mambo mengi ya muhimu kwetu sisi katika maisha yetu, hasa katika Ramadhani. Alafu pia tumepata darsa nyingine kutoka kwa Al-Khatib Ustadh Arif, na zote ni darsa ambazo kwamba zinahusu mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hii ndio faida ya ziara kama hizi ambazo kwamba wanafanya hawa mashehe na masharifu katika miji yetu hii. Kwa hivyo kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku zote ya kwamba wabashiri ibadi alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Faida kubwa ni kuwasikiza vile wamezungumza hivi, alafu sisi tutende yale ambayo kwamba tumeambiwa kutenda katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi sitokuwa na mengi ila kuwashukuru na kuwaombea Mungu insha Allah taala awatengezee hali zao, Ilmu ambazo kwamba wanatuletea kila mwaka, hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, huwa tunafaidika sana sana sana, sio kwamba kuwasindikiza tu, lakini tukihudhuria tunajadidisha ile hima yetu katika dawa na pia tunapata ilmu nyingi kutokana na darasa zao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awape kila la kheri, na sisi pia Mwenyezi Mungu atunufaishe na elimu yao